Huu ni wakati wa Watanzania kuzungumza ukweli. Anachokifanya dada yetu Mange Kimambi kwenye mtandao wa Instagram, naweza nikasema kabisa kwamba si jambo ambalo linafaa kuweza kuchochewa katika mitandao ya kijamii. Ni kutengeneza taharuki ya kifo ama cha marehemu pia mke wa Mrisho Mpoto. Ni swala ambalo sasa hivi amekuwa nalo kwenye kampeni, huku akiwa anafurahia comment ambazo zimekuwa zikiendelea kutolewa kwa baadhi ya Watanzania kuhusiana pia na kifo cha marehemu mke wa Mrisho Mpoto, huku watu wakiwa wanasema kabisa kwamba wakiwa na nukuu kwamba kifo ni kifo. Sasa tukumbuke na tuelewe kabisa kwamba yote haya yanazungumzwa, yote yamekuwa yakisemwa, lakini ukweli utabakia kabisa kwamba haihusiani na kifo ama ishu inayoendelea kwa hivi sasa ama maombolezo kwa mke wa Mrisho Mpoto. Labda pengine hayo maneno angekuwa ameyasema Mrisho Mpoto. Kuna wakati ambapo unaweza ukakaa na kutafsiri kile kinachosemwa na Watanzania na hata Mange Kimambi kuendelea kuwa embraced katika mitandao ya kijamii. Naweza nikasema kwa maoni yangu ama kwa ufinyi wangu ni kwamba si swala ambalo lingeendelea kutengenezwa kama uchochezi na kufurahia kwa kifo cha marehemu pia mke wa Mrisho Mpoto, kwa sababu kiuhalisia hata huyo mke wa Mrisho Mpoto hana makosa na hana jambo ambalo pengine linafanya mpaka ifikie hatua wa Tanzania wafikie kwenye comment za design kama hiyo ambayo hivi sasa Mange Kimambi yupo kwenye furaha, na hata baadhi ya wanachama kutokea chama cha Chadema wamekuwa wakifurahi na kuendelea kuposti pia comment ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye posti ya Mrisho Mpoto. Kwa ni taarifa ambayo nafikiri sijajua kwa upande wako, lakini nikupe pia nafasi ya kuweza kuzungumza ama kutoa maoni.